Imba vyovyote uimbavyo, kama hautashinda vita ya mwili wako, utatuonea sisi wa mbali. Kinachokupeleka kwenye uzinzi ni mwili wako. Kinachokunyima maombi ni mwili wako. Chana na ujinga, waombea adui zako, hawana madhara hao. Mtu mwenye madhara namba moja ni mwili wako. Paulo anasema ninachokipenda sikitendi, ninachokichukia ndio naangukia hicho kila siku. Nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Akageuka akawarudia Wagalatia akasema, enendeni kwa Roho, hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Mwili ukiuvalisha leo, jana nilivaa nguo nyingine, mwili leo umenikatalia, sema nataka univalishe nyingine, kesho utanikatalia. Huo ni mwili. Mwili unakwambia huyu mwanaume hakutoshi. Mwili unakwambia huyu hana hela. Mwili unakwambia huyu sio saizi yako. Lakini waliokufa katika mwili na wako hai rohoni hawaangalii vitu vya dunia hii, ila wanaangalia msalaba. Hawaangalii mafanikio ya leo, ila wanamwangalia Jehova aliye hai. Ningeongea na mwimbaji anayempenda Yesu, angesema amina kwa jina la Bwana wa majeshi. Na kuombea kwa Yesu aliye hai, hata wewe unayetaka kufika mbali, Yesu akupe neema
ya kushinda mwili wako. Mwili umeburuza wachungaji, mwili umepiga waombaji, mwili umewachapa maaskofu, mwili umechapa mitume, mwili umechapa watu wenye vipawa. Mwili, maana mwili unatamani kushindana na roho.